13 katika mwezi mmoja, KENHA hatimaye imeweka matuta kwenye sehemu hatari ya Korompoi, barabara kuu ya Namanga, ili kupunguza ajali. Eneo hilo la kilomita 1 limekuwa kitovu cha ajali, ikiwemo ile ya wiki 2 zilizopita ambapo abiria wanne waliaga dunia baada ya matatu kugongana na lori. Polisi wameripoti jumla ya vifo 13 na zaidi ya watu 10 kujeruhiwa katika kipindi cha mwezi mmoja pekee. Wakazi wa Korompoi na watumizi wa barabara hiyo wamepata afueni kupitia hatua ya kuweka matuta, ingawa baadhi ya madereva bado wanakiuka sheria za trafiki. Hata hivyo, wakazi wanaomba matuta zaidi yaongezewe ili kuimarisha usalama.
Mkaaji hapa Korompoi na bado ni bodaboda hapa barabarani. So tangu tuwekee bumps imetulia kidogo. Kwa sababu ajali zimekuwa mingi sana, watoto wa shule wamekufa hapa, watu wa barabarani wamekufa wengi. Entrance ya kuingia hapa Global. Najua pale juzi ndio watu wamekufa wengi sana. Na ni kwa sababu ya hii mteremko. So wakiongeza bumps zingine pale Saitoti na hapa Global itakuwa afadhali.
Mimi ni mkazi wa hapa Korompoi. Na hapa kabla kama kukuwa na bumps, ajali zimefanyika mingi sana hapa. Lakini tangu watuwekee hizi bumps, ajali zimepungua sana. Hata unapata hata kuchukua gari kuenda kama unaenda Kitengela, unaogopa juu unaona anytime unaweza pata ajali.
Si, kwa saizi sio kama pale hivyo nyuma accident tunapoteza watu hivyo hivyo. Kwa sai kuko sawa, bumps zimetusaidia.